Yaani haishi kama jinsi alivyo, anaishi kama mtu mwingine hivi, mtu mnafiki. Ukisoma kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 28 mpaka 31, inaleta kisa cha wana wawili. Baba akasema wa kwanza, mwanangu, leo uende ukafanye kazi shambani. Akasema nitaenda, alafu akaenda. Wa pili kaambiwa, akasema sitaki, siendi. Baadaye akataka katubu, akaenda. Yesu akasema kwamba ni upi katika hao wawili hao aliyefanya vyema? Akasema ni yule wa pili, kwa sababu alitenda. Sasa mtu mwenye kiburi ni mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anayoyasema sio anayoyatenda. Anayoyasema anayasema tu, labda ili watu wasikie au watu wajue, lakini yeye hayo mambo hayatendi. Naweza kawa mtu anahubiri lakini ni mnafiki, anayoyahubiri hayaishi. Haleluya. Siku hizi hata kwenye masuala ya ajira huko kwetu makazini huwa pia tunaangalia pia unafiki. Yaani saa hizi kuna interview, sio tu umepata A ngapi, tabia yako uliovaa, unajua kwamba mpaka umekuja kwenye interview hapa umejiandaa nguo iliyo nzuri, si ndio? Tunaamini hilo kwamba mpaka anakuja hapa kanyoa kama ni ndevu, kanyoa vizuri, nywele kachana, kavaa nguo safi. Hatuna haja siku hizi ya kuangalia nguo, tunajua nguo ni nzuri, kavaa vizuri, hawezi kuja ovyo ovyo. Vyeti vizuri, chuo kizuri hicho, na A nzuri hizo, division 1, sawa. Sasa tunakwenda kuangalia vitu mbadala kama vile unafiki. Sasa unafiki unapimwa kwa namna mbalimbali. Huu wakati mwingine tunawaita, tunaambia saa 12 uwe tayari umefika wapi? Kwenye interview saa 12. Kwa hiyo watu na sasa tayari ndio kuna kamera. Na ndio mkifika na saini pale kwenye meza pale. Kwa watu wanakuja na saini saa 12 napita, saa 1 tunaendelea kusaini tu. Wow, ofisi iko kimya tu, inaangalia kwenye kamera tu wanaokuja huo muda. Saa 2 wanasaini pale, washakuja hapo, saini hapo, saini hapo. Anasaini naye kafika saa 12. Wanakaa saa 4 nafika. Jamani njoni. Naingia naweka hivi. Jamani poleni na changamoto. Najua kila mmoja amewahi, si ndio? Kuna ambaye amefika zaidi ya saa 12, mkono juu, watu kimya hivi. Na maana wote walifika saa ile ile, saa 12. Sawa eh? Alafu nasema okay. Basi kama wote mlifika huo muda, sasa nafikiri sasa hivi ni saa 5 hii. Sasa mjiandae kwa ajili ya kuitwa kwenye session huko. Nakaa tena mpaka saa 6:30. Jamani, samahani jamani, tulikuwa tunaandaa huko. Sasa mkurugenzi kishaandaa chakula kwanza mwende kwanza kwenye chakula mle kwanza, alafu interview itakuja saa 8. Kwa hiyo bora chakula lile pale imewekwa buffet. Buffet ni chakula kipo kwenye mstari hivi. Kwa hiyo mtu apite achukue kile ambacho anataka kula. Kwa mtu anafika pale, anapika labda kidogo, anakwenda. Sasa tunaangalia unafiki kwenye chakula. Kula kwenye kuwahi tayari shafahamu watu kwa kweli tunawafahamu kwenye kamera. Sasa kwenye mlo je, pia nao ni kweli hawa au ni wanafiki? Watapita jua huyu mtu mpaka anafika saa 12 nyumbani kama saa 11. Huyu mtu ajabu. Pale kuna kahawa, chai, alafu chakula pale, pilau, samaki, si kuku nini, mpaka kule sausage, mpaka chumvi huko mwisho pilipili. Sasa mtu mnafiki sasa anapita hapa, nafikiri wasiona mimi kwa tuna njaa sana. Nachukua kidogo nusu kijiko wali, nyama kidogo, anaruka, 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 anafika hapa anasema okay, sausage kidogo kamoja. Basi. Kuna kamera. Kamera zina check watu wanafiki wako wapi? Umekula jana, saa hizi unasema eti hapa eti sambusa sasa hivi moja imetosha na soda. Wewe ni mnafiki. Kwa hiyo sasa tunakuja kuwapa maksi wale wasimu wenzangu. Anapita hapo kwanza, kahawa kakoroga, nabeba, naweka wali, pilau.
Kukaa. Huyo mtu ni mkweli, kwa sababu kafika pale saa 11:30 hajala. Sasa yeye anawaambia wenzie hivi, jamani, nikose kazi hata mlo, kumbe ndo basi zinakwenda kubaki. Haleluya! Kwa hiyo mwisho wa siku nakaa jamani, haya tuna sasa interview tayari. Saa ngapi? Tayari ilikuwa ni kuwahi asubuhi na kwenye chakula. Ikoje hii? Tulihitaji watu wa kweli waliofika kwa kweli hiyo saa 12 na kwenye mlo ambao ni wa kweli. Haya, waliofika saa 12 kamili kuja nyuma huku, mkono juu, watu 12, kaeni pale. Haya, chakula nyinyi mmekula wapi? Tumekuja kwenye kamera, hamna ambaye aliyekwenda nje ya geti tangu mmeingia hapa, lakini watu mmesema mnakula sambusa moja. Kweli? Ninyi sio wa kweli, mna unafiki ndani. Kwa hiyo lazima vijana siku hizi tunawaambia wawe vizuri akilini, sio tu vyeti, maarifa ya kawaida kabisa wajue. Kwa hiyo tuache unafiki. Watu ambao wanaokuwa wana desturi za kiburi huwa ni wanafiki, na mara nyingi hawafanyi yale ambayo wanayasema au.